Kuna pepo ambalo limekaa kwenye kizazi, na ndilo ambalo limekaa kwenye kizazi linasababisha maji yatoke.
Baba yake uko wapi? Anakuita mtoto wako.
Kuna wakati ukienda haja ndogo nasikia maumivu makali sana, na kila dawa ya UTI umetumia.
Nimekwambia uje hapo msaidie. Huyu mtoto leo kaenda kwa nabii. Na huyu nabii kasema leo hatoki bure.
Nisikilize, pepo uliyekaa kwenye kizazi,
Sasa kama una tumchukue, njoo tusaidie kutoa roho yako.
kwenye tumbo la uzazi, ninakuamuru sasa, haya maji nimeyafunga.
Mje tusaidie.
Kuna watu wako kwenye utumwa wa ulevi, hata afanyeje hawezi kuacha ulevi, hata afanyeje hawezi kuacha ukahaba, na yuko tayari kuacha, lakini amefungwa, na amefungwa maarifa, amefungwa ufahamu. Ninapozungumzia maarifa, nazungumzia maarifa ya kiungu, sizungumzie maarifa ya kidunia. Bwana Yesu, unaweza kupata maarifa ya kidunia, ukikosa maarifa ya kiungu bado utaangamizwa na shetani. Tunaona vizuri? Ndio maana kuna maprofesa, kuna madaktari wana maarifa ya kidunia, lakini bado ni walevi, wanaokotwa baa, wanabebwa kabisa, bado wanajitapikia, bado anafanya vitu vya ajabu. Ana maarifa ya kidunia, lakini hana maarifa ya kiungu. Ndio maana shetani anamwangamiza, anampepeta kama ngano. Ndio maana watu wengi sana wamepoteza nafasi zao kwa ajili ya ulevi. Huyu mtu ana maarifa ya kidunia, lakini amekosa maarifa ya kiungu.